OMBENI bila kukoma, OMBENI bila kukoma. Katika vitu vya kujifunza ni uwe kwenye maombi nyakati zote. Haimaanishi kuwa kazini ni kitu ambacho kinakuzuia wewe usiombe. Kuomba sio kutoa sauti. Kuomba kwanza, Mungu anaangalia dhamira yako ndani. Je, unawaza nini yaliyo ya Bwana? Mikono inafanya kazi, roho inaweza ikaomba. Kuna wakati mwingine nawasaidia vijana wangu kazi na Glenn pale, lakini nipo nabubujika na Roho Mtakatifu, naomba. Na huko inawezekana mtu akale, bwana fulani, vipi? Lakini ndani nafanya nini? Naomba. Biblia inatueleza katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17 inasema OMBENI bila kukoma. Haijasema tuombe mara moja na tunyamaze kimya. Unahitaji lako, mtu yoyote mwenye malengo, narudia tena, mtu yoyote mwenye malengo, mtu yoyote ambaye yeye anaamua kumtegemea Yesu, huyu mtu anayeweza kuwaza anamtegemea Mungu, cha kwanza malengo yake anapaswa kuweza kuyaweka mikononi mwa Mungu, na baada ya hapo kuyaombea na kuyatamia, na Mungu anayafanikisha. Narudia, lazima Mungu afanye nini? Anafanikisha. Kwa sababu usiseme mbona nimeomba leo, mbona nimeomba jana, mimi nimechoka. Biblia inasema katika kile kitabu cha Methali, anasema ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni nini? Ni chache. Ukimwona mtu amekata tamaa leo ya kuendelea na wokovu, nini? Nguvu zake ni chache. Maneno ya mtu hawezi kusababisha wewe umwache Bwana. Najaribu kulizungumza kanisa la sasa liondoke likiwa na uhai, liondoke likiwa lina utosherevu wa neno, linapotembea liweze kutembea likiwa na mtembeo wa Kristo. Kwa sababu gani? Bwana anakuhitaji wewe na jitihada zako ili atende mambo makubwa kwenye maisha yako. Mimi sio muumini sana wa miujiza ya vitu. Kusema eti kalete, leteni mafuta hapa tuwekee watu mafuta au mtembee na vitu. Mimi nataka utembee na nini? Na Biblia. Tembea na Biblia. Hapa tukiwapekua hapa wanawake wengi kuna shadow. Na shadow tu kwenye nini? Kwenye pochi. Shadow kama kuna andazi lile la asubuhi lipo ndani ya nini? Ya pochi. Lakini Biblia na notes hakuna. Binti na wasasa, shetani haji kama shetani akiwa amejaa mapembe. Shetani anakuja na sura nzuri yenye mng'ao, anakubembeleza. Tena shetani anajua kubembeleza, anabembeleza, anakubembeleza. Kama ulikuwa umepauka, anakupaka na mafuta, unaanza kung'aa, na baadaye hapo watu wanasema oh wow, kwa kweli ni mzuri. Shetani anakupaka mafuta na we mbichwa unafanya nini? Unavimba. Ukishavimba shetani anatumbukiza ile nia yake, umekwenda na maji. Neno litakalo kusaidia ni Biblia. Biblia inasema mpingeni shetani naye anafanya nini? Atawakimbia. Mpingeni shetani naye anafanya nini? Atawakimbia. Shetani hatumpingi kwa kukata viuno. Shetani hatumpingi kwa huruma. Shetani hatumpingi kwa ngonjera. Shetani hatumpingi kwa fedha ulizokuwa nazo. Shetani hatumpingi kwa uzuri uliokuwa nao. Shetani hatumpingi kwa kuingia kila siku kanisani. Shetani hatumpingi kwa kusali katika imani zetu. Shetani hatumpingi kwa dini zetu tulizokuwa nazo. Shetani tunampinga kwa neno.